Miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava. Da, noma sana. Mimi Big Horace nawapongeza sana viongozi ambao wanaratibu mchongo, Madi Ali, FDQ na wenzake wameweza kumtumia Dudu Baya kutoka kwenye kuona kama mtu ambaye anazingua na kuwa promotion kuu. Yaani Dudu Baya anatumika kama sehemu ya promotion ya hii show na yeye ndo anabeba image ya tamasha hili la muziki wa wasanii wa kongwe. Mimi nachopenda confidence yake. Unakumbuka ile tukio alipiga Mlimani City, watu walivyoona video yake wakahisi kwamba ataomba msamaha, akaja na tamko akasema hakuna anayeomba msamaha. And then hata kwenye show ya miaka amini kwenye Bongo Flava Honors ya Chameleone, alichokifanya alipanda kwenye stage akiwa anayumba mlegezo, suruali ilishuka, akaja tena kwenye mtandao akasema yeye ndo ameua ile show. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo ni jamaa ambaye ana uwezo wa kukubadilisha mitazamo. Unaweza ukawa wewe unafikiria kitu A, yeye anakuja na kitu B. Kwa hiyo amekuwa ni sehemu muhimu sana, kiungo muhimu kwenye promotion ya show ya miaka 30 ya Bongo Flava, muziki wa Bongo Flava, ambapo finally tarehe 8 mwezi wa 8 inaenda kufanyika pale Rock City Mall Mwanza, Mwanza. I can't wait kiukweli kusubiri hiyo show, Dudu Baya atafanya kitu gani. Kwa sasa hivi tumekuwa kama na series hivi ya kusubiria what next Dudu Baya atakachoenda kufanya kwenye stage ya miaka 30 ya Bongo Flava ama kwenye stage yoyote ambayo atakuwa anaipanda. Mambas 24 haikwepeki, you better watch your back. Hongereni sana wanangu wa Kongwe. Shout out to you my brother Madi Ali. Jana pia nilimuona kwenye show ya Mario, which is very good, kwenda kusupport na nini, ilikuwa marvelous, ilikuwa noma sana.